Bir oyuncak sanmam. Aşktan
Okay, rubani wako hapa The Viper nikiwa narusha ndege kuelekea katika anga la burudani kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Hii sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo, 0713 098636. Basi moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 178 ya Love and Secret, yani 178 ya mapenzi na siri, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Bir oyuncak sanmam.
Güzel.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo tunamwona Ozlem akiwa na Aldijan. Sijui anaelekea wapi, lakini tutajua wapi ambako anaenda. Huku pia tunamwona Ali huyu hapa. Basi Ezgi muda wote namwangalia tu pilot. Yuko analiona hilo.
Kız sana biraz daha böyle bakmaya devam eder.
Yaani huyu binti bado anaendelea kuangalia tu muda wote.
Kim o?
Tulia basi, tulia mrembo wangu.
Bakarsa baksın.
Wewe niangalie mimi.
Bakmazsan görmez.
Huwezi kumuona yule kama na wewe umwangalie pia. Kwa hiyo huna haja ya kumwangalia.
Bilmiyorum.
Kama mimi jinsi ambavyo simuoni kwa sababu nakuangalia wewe tu.
Bilir miyim?
Naweza nikachukua sahani hapa?
Yan masada
Hapana, nenda kachukue sahani kwenye meza ile pale.
Efendim? Anlamadım.
Sijakuelewa una maana gani?
Bir şey.
Hebu achana na hilo. Chukua tu.
Eyvallah.
Asante sana.
Ya Hüdaverdi'nin ne suçu var Allah'ını seviyorsan.
ben
Sasa David atafanya nini na pale? Mimi sijui bwana. Nakwambia Ezgi chakula akiliki. Yeye alijua leo anakuja huko atakutana na pilot.
Orada.
Akamwambia Yudavadi, unasemaje?
Yok.
Maana umeniita. Amesema hapana, nimejisikia tu kuita jina lako. Basi alimpa mkono na akamshika. Yudavadi kaona, hawa wameshikana eh. Ezgi, nipe mkono wako.
Ezgi.
Basi alimpa naye akamshika. Alipoangalia kule, kwamba ameigilizia. Yudavadi nafanya nini lakini?
Pilot abi ne yapıyorsa?
Mbona pilot amemshika dada Duygu lakini?
Duygu.
Duygu, nakusikiliza.
Benim sana söylemem gereken
Kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Evet.
Niambie, unataka kuniambia nini?
hani ben
Unakumbuka nilikupa kauli yangu kwamba hatutaweza kufichana vitu wala sitaweza kuongopea.
ya söylemeyeceğim demiştim.
Ndio?
Ben sana yalan söyledim.
Nilikudanganya.
Ben de bunu bekliyorum.
Na mimi niko nasubiria hilo. Nashangaa unasubiria hilo?
Nasıl yani?
Unasubiria nini?
İşten ayrılmışsın.
Najua kwamba umeacha kazi na hujaenda kwenye restaurant.
Restorana mı gittin?
Wewe ulienda kwenye restaurant? Ndio nilienda. Muda gani?
Bugün neden işten ayrıldın anlat bakalım.
Leo. Kwa nini umeacha kazi? Hebu niambie.
Ne oldu?
Hebu subiri kwanza.
Ne dediler sana?
Umesema kwamba ulienda?
İşten söylediler.
Ndio nilienda. Unasema kwamba umeacha kazi.
O kadar mı?
Hivyo tu. Ndio.
Evet.
Akaona hapana. Alipoangalia pembeni, aliona kuna vijana wako kule. Akajua kumbe huyu amekuja na watu hapa bila ya mwenyewe kujua.
Anlatacak mısın artık?
Kwani umeshaniambia ama? Niambie basi. Sasa nitakwambia. Nitakwambia kila kitu. Akifanya shingo hivyo jamani, mjue kwamba ana hasira. Basi dada yetu akiwa anatembea tu, yani kama vile ni mzimu ambao umekosa sehemu ya kwenda. Huwa tunaamini mtu akijinyonga ndo anakuaga hivyo, yani kwamba peponi hayupo, motoni hayupo, duniani hayupo, ana hang hang tu. Ndo kama Sevda jinsi ilivyokuwa sasa hivi. Yaani ni mwili tu unatembea kama alivyosema mwenyewe, ile vazi la harusi kwake lilikuwa kama sanda hivi. Yaani sasa hizi si yeye, bali ni mzimu wake ndo ambao unatembea.
Basi alienda kwa Tukche.
Sevda?
Sevda,
Kızım hayırdır?
nini mbona saizi?
Sen de kalabilir.
Ambia naweza nikalala hapa.
Ya sorun mu? Tabii
Akaambia swali gani hilo? Bila shaka.
senin de.
Karibu. Hapa ni nyumbani kwako pia.
Sevda bir şey mi?
Sevda, uko sawa lakini
Sadece o evden uzaklaşmak istiyorum.
sitaki kuishi kwenye ile nyumba. Basi karibu, ingia ndani mpenzi. Ili gauni ambalo amevaa Sevda, akivaa mdada wa Uswahilini utamkimbia. Anakuwa kama mzuka hivi. Lakini Sevda limemkaa bwana. Mtoto mashallah. Hata matambala akiyatupia tupia tu yanakaa.
Karısı döndüğünden beri Ali Hoca eve uğramadı.
Tangu Ali aweze kuonana na mke wake, hajarudi nyumbani kabisa.
Onda mı kalıyor acaba?
Atakuwa anaishi kwao. Yaani kuna baadhi ya watu nawafikiria wakivaa ile gauni wanakuwaje? Kwa sababu joho si joho, kanzu si kanzu. Yaani limekaa kaa tu, lakini Sevda limempendeza bwana. Basi sapu moja kwa moja mpaka katika ofisi ya
Yaptık.
Bwana Yugal, anamwambia hivi ndivyo ambavyo tumevipata kutoka kwenye nyumba ya mjomba. Hiyo ni nini? Hiki ni kisanduku.
Özel kasasında bulduk.
Tumekuta kuna sehemu iliweza kuhifadhiwa, hatujui kuna nini ndani. Basi kakako ilibidi ajaribu kukifungua, kilikuwa kimefungwa, hivyo ilibidi achukue kichuma fulani hivi kisha aweza kufungua kiwiziwizi tunaita. Kweli ilifunguka, sijui ndani kuna nini. Hebu ngoja tushuhudie na sisi, maana tuna shauku ya kujua. Basi lilifunguliwa lile sanduku, na ndani kulikuwa na makaratasi mengi sana. Moja kulikuwa na bahasha ya kaki, ilibidi aweze kuifungua, ina nini ndani? Akakuta ndani kuna kama barua hivi.
Amcam niye
Sasa kwani mjomba alificha ile? Yes, kama barua tu. Basi ilibidi aanze kusoma. Tunasoma mimi na Yugari tu ndo tunaelewa hapo nini ambacho kimeandikwa, na tunashtuka kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa. Aisee, laiti mngekijua.
Vay canına.
Wow. Kumbe. Ha. Hata mimi sikujua hili. Hata mimi Yugali sikujua kwa kweli.
Evlatlarını?
Kwani imeandikwa nini humu? Naambia Sapu.
Bilmem gerek.
Yaani wewe upaswi kujua. Na mimi nawaambia watazamaji, hampaswi kujua. Unamkumbuka msichana alisema nini? Alisema siri ni mzigo. Ni kazi sana kuibeba. Huwezi kuibeba hii. Watazamaji, hamwezi kuibeba hii siri. Tunaijua mimi na Yugari tu. Siri gani? Nitakuibia siri mbele. Si unajua mimi sinaga kuficha ficha mambo. Basi tunaona gari inaelekea sehemu ambako yuko Tashkafa na watu wake waenda kutoa taarifa kwamba ile familia ya Ali imeshafika.
Ali'nin oğlunu getirdik abi.
Familia ya Ali tayari iko hapa. Ha, ha. Mzee anacheka mpaka meno 32 yote nje. Anasemaga meno 30 nje yote ndani mbili. Mzee amefurahi kweli kweli, anatabasamu, anabeba kamchukweni. Basi walivyoangalia vizuri, ilibidi wafungue mlango. Ile unafungua mlango na mkuta mtu kapigwa kudu la maana yani. Halafu hakuna familia wala nini. Wameenda wapi? Kwa sababu hata sio wanatuchanganya pia. Alafu taa inazimwa. Nani? Ali huja. Unakumbuka nilikwambia nini mwanzoni eh? Ali ni mtu pekee ambaye anaweza kuona kwenye kiza. Sasa leo balaa lake hapa wataliona. Kumbe bwana, familia ya Ali ilishachukuliwa. Ililetwa nyumbani kwa Ali. Ilikuwaje kwaje? Ona wanatuchanganya hawa. Ama wanataka kutuletea zile picha za Kihindi.
Asıl Ali onları buraya getirdi.
Sterling anakula bomu. Nalipukia tumboni. Anaambia wale pa wamerudi.
Bu adamlar kim?
Hawa watu ni kina nani?
Bilmiyorum.
Mwenye siwajui.
Ali yok.
Mbona Ali hayupo pale?
Nerede ki?
Ni wakina nani wale? Mbea Sevda. Basi bibi sijui anaenda kuchunguza, ana dada mbea yule hatari.
Yaani akikutana Tukche, Baksie na mamake Duyug ni ya balaa zito.
Lan çocuk.
Ambia mtoto hayupo, na maana gani? Mtoto wetu tunamuona amefungwa tu. Na hizi taa amezima nani?
Lan.
Una maana gani kusema kwamba hayupo?
Aldık demediniz mi siz? Yer yarı
Ina maana mjampata au amedondoka? Basi mwamba Ali huyo hapa ameingia.
Beni kendi ellerinle sana...
Umenileta mwenyewe Tashkafa. Najua hii sauti ya Ali, ili ni balaa zito, ili balaa jingine. Yaani hapa babake, ehe, wamemchezea paka sharubu. Basi ilikuwa hivi, kumbe wakati wanarudi bwana Ali aliweza kuwaona na alikuwa anawavuta maksudi. Aliwaona kabisa kwamba wanamfuatilia na alisoma namba ya gari kila kitu. Wakati familia ya Ali inatekwa, ile unatoka nje, lengo lao waondoke, wanakutana na mjomba huyo hapa mbele. Yaani maana Simba kumbe alikuwa tayari ameshafika, wameganda tu. Aliwafanya nini? Atakuja kutusimulia Aldijan, maana leo anashuhudia mchezo, anashuhudia balaa la Anko Ali. Sisi tulishuhudia baadhi, mwacha Aldijan aone peke yake. Alafu simu ile ilivyopigwa kwamba tayari tumeshawapata, kumbe alikuwa tayari mtu amewekwa kwenye target, yani kwamba aliambiwa azungumze vile. Ali alikuwa ameshaamua kwenye target. Unaona watu wamelala hapo hawana neti.
Oğlumu karıştırmayacak.
Anamwambia ni bora usingeingilia kwa mwanangu, lakini kumgusa mwanangu ili ni balaa jingine. Umechokoza moto Tashkafa, na huu ndo mwisho wako.
Geldin Gidin bulun lan.
Fuateni, nendeni. Sasa sijui kama wataweza balaa la Ali. Kwanza kazima taa, kwa sababu anajijua yeye ana uwezo wa kuona kwenye kiza. Jamani, huu mwanga mnaoona ni kwa ajili ya nyie tumuone, lakini hapo ni kiza totoro, hakuna mtu anayeonekana. Huyo wa kwanza anashuka, huyo anapishana naye hivyo. Yes, hamuoni, lakini anamzimisha. Piga moja ya maana sana, tupa huko pembeni. Ni mwamba hapo, nakwambia si mtu wa kawaida. Yaani ni kama vile ule mzimu ambao umekuja kuchukua roho za watu. Pita namna hiyo, tambaa nacho kifuti iko fumua moja, yaani kama anacheza kombolela hivi. Watoto wa siku hizi hawajui kombolela ni nini, sisi tulicheza. Basi huyu anajaribu bahati yake, lakini wapi? Tupia dumu hilo, piga moja ya maana, simisha bana. Huyu anajaribu lakini wapi? Pigwa moja ya chembe, alafu ile nyololo sasa ilibidi aweze kukabwa nayo namna hii, alafu anamzimisha mdogo mdogo, anamtegua kwanza miguu hiyo, alafu tupa pembeni huko. Mwamba anazidi kuwamaliza, anazidi kuwapunguza. Akaingia chumba fulani hivi kina mwanga mwanga hivi. Kwa hiyo hapa pengine wanaweza wakamuona sasa hivi. Wenyewe wanakuja na tochi zao, wanajaribu bahati, lakini wapi? Moja kamotea, piga moja ya maana, lakini wapi? Mwamba anasema leo, leo hampati kitu hapa. Leo nawaonyeshea moto, leo nawaanzishia balaa. Wamebakia wawili sisi tunawahesabu tu, yeye na bonge wake. Mwamba anazidi kusogea, yani anajiamini ile mbaya.
Ha sen en başta bunları konuştuk demedin mi?
Ulisema kwamba tutaongea tangu mwanzoni.
Dedim.
Ongea basi.
Ne değişecek?
Ndio nilisema hivyo, na hakuna kilichobadilika.
Adam
Tutaongea.
parayı beğenmesini bulurum dedi.
Kwani hofu ya nini?
Ben de bul o zaman dedim.
Kama ni hela mimi nitatafuta hela.
Sıkma canını. Yap.
Usihofu, hiyo kazi achana nayo. Kama boss mwenyewe ni msumbufu hivyo, nitakutafutia kazi nyingine.
Sadece çalışmana başka
Utafanya kazi ambayo utapata hela nyingi. Kwa ulikuwa unapata senti 3 tu pale. Wala usihofu hilo. Basi akiangalia anaona wale watu bado wapo. Atafanya nini? Kwa sababu watu waweza kaanzisha balaa muda wote ule. Basi ilibidi anyanyuke, sijui anawafuata. Unaenda wapi?
Ha, lavaboya.
Chooni. Naenda chooni mara moja.
Sen kendine söyle.
Naenda chooni. Wewe agiza vyakula vyako hapa ule, mimi nitarudi. Basi alichoamua, alijua kwamba akiondoka lazima watamfuata. Kweli bwana, kule anakoelekea nao wanamfuata huko huko.
Tunarudi upande mwingine, tunamwona mzee Kutbei. Leo ana ugeni, kuna watu ambao wamekuja kumtembelea. Kuna mtu alimwambia na mazungumzo naye. Ni nani? Na anataka nini? Hakuwa mwingine, alikuwa ni yule yule mtu mtukutu Yugal. Bwana Yugal Salkaya ameingia, anawaambia vijana wake tokeni. Na sasa amekuwa boss. Kauli ya mjomba wake alimwambia kama unamiliki taarifa fulani muhimu, basi hiyo ni hazina. Lakini mjomba wake alikufa kutokana na taarifa hizo hizo. Na sisi tunamtahadharisha kwamba Mr. Kutbei si mtu wa mchezo mchezo. Hili ni balaa jingine. Serikali ipo kiganjani mwake.
Olan Uygar.
Umesema una jambo la haraka unataka kuzungumza na mimi. Jambo gani? Laongea haraka haraka.
Amcamı
Alimwambia kuhusu mjombangu.
senin öldürttüğünü öğrendim.
Nimegundua kwamba ulimuua.
Öğrendiklerim sadece bununla sınırlı değil.
Na kuna vitu ambavyo nimeweza kuvigundua vingine.
Ali ile ilgili önemli şeyler
Hadi sababu za kumuua. Nimegundua kwamba kuna asili nzito sana ambayo inahusiana na Ali.
Ali ile mi?
Inamhusu Ali. Mwambie ndio.
ve ne yalan söyleyeyim.
Na wala haiwezi kuwa ya uongo.
Yerime çok şaşırdım.
Hata mwenyewe ilinishangaza pia nilivyoweza kuipata hiyo. Kwa sababu ile barua nilisoma mimi na MAPI.
Bir oğlunun olduğunu duydum.
Jamani, ilikuwepo, si ndio? Akamwambia hata mimi nimesikia kwamba ana mtoto mwingine. Akamwambia sio hiyo.
Kardeşinin kim olduğunu öğrenince çok şaşırdım.
Hiyo taarifa yenyewe ni kwamba kuhusu kaka yake na Ali, ndugu yake Ali, na mimi namfahamu saizi.
Hatta küçük dilimi yuttum.
Yaani nilivyoiona bado kidogo ni meze ulimi ese. Kwa sababu ile siri ni nzito. Alimwambia wewe.
Bilgi
Akamwambia ujuzi ni nguvu.
herkese vermez.
Mimi nimeshalijua hilo. Siwezi kumpa kila mtu bure bure tu, kwa sababu hii ni siri nzito. Alimwambia mjombako alikuwa hivyo hivyo pia. Alikuwa kama wewe.
Ama ben amcam gibi
Ambaye mimi sio kama mjomba. Mimi niko tofauti.
değilim.
Kwa sababu hiyo information nimeshainakili.
Beni öldürsen
Na hata kama ukiniua huwezi kupona.
kurtul.
Kwa sababu hiyo siri lazima izagae.
Senin bu saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok Uygar.
Alimwambia sipo tayari kusikiliza ujinga ambao unaniambia.
Nereye varmaya çalış?
Niambie nini ambacho nataka.
Yolun sonuna geldim.
Alimwambia nataka umtoe Ali kwenye njia yangu. Sitaki Ali awe karibu na mimi. Yaani nitakachokwambia ufanye kwa Ali inabidi ufanye. Ali na Pilot kwa sababu wao ni ndugu, na mimi nitaitunza hii siri kwamba wasije wakajuana, ila tu kama ukifanya kile kitu ambacho mimi nahitaji.
Kardeş.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 158 ya Love and Secret, yani 178 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 179 kuweza kujua nini ambacho Uygar anataka zaidi kutoka kwa Mr. Kutbei. Lakini kule alije, mambo yanaendaje? Vipi kuhusu Pilot na wale watu ambao wamemfuata chini? Yote yanapatikana katika episode ya 179 ya Love and Secret.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelir.